Na uzee wangu kama mngenitolea Zongoli hapa au Ibra, ningemuua mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Nimeumia sana, ningemuua kwa mikono yangu. Anafanya uchafu mwingi. Mimi nilikuwa polisi jamii, nilijiuzuru kwa ajili ya uchafu unaofanyika. Ni uchafu. Polisi kwa kufanya kazi yao, wanakula kodi zetu sisi.
Mtoto anamfahamu amekulia hapa, sio mwizi, sio jamani.
Anabembeleza jamani, nimechoka, nifungue pingu pumzike, anamkanyaga tu mama.
Rashidi mwenye umri wa miaka 31 aliyekuwa fundi simu wa kompyuta jijini Mwanza anadaiwa kupoteza maisha Machi 20, 2026 majira ya jioni baada ya kupigwa kikatili na watu watatu wanaodaiwa kuwa polisi jamii katika eneo la Bugando Misheni jijini Mwanza. Inadaiwa walimtuhumu kuwa mhalifu na kumtaka apewe shilingi 50,000 ili waweze kumwachia.
Yeye anauliza jamani, kosa ni nini? Mmoja akasema wewe tupe hela, wewe tupe hela. Nikamwambia jamani, hawape bila kosa. Nikashauriana na ndugu yangu bana, tafuta hela tuwape. Tukawa tumechukua hela, tumempa Zongoli. Tumefika kule chini, wakawa wamemchukua kwamba wanampeleka hospitalini. Mwenzetu akasema lakini hapana, huyu mtu ataenda kumterekeza njiani. Tukaamka huyu baada ya kutoka nyuma na sisi na huyu, nikakuta amemkaza kwenye pikipiki, yule mtoto wa soka akamkamatilia hivi. Kumchungulia hivi, kesha kufa. Nikaanza kupiga mwana pale pale. Ui, ui, tusaidieni. Na hiyo akaja, wakampeleka kwenye bajaji, wakampeleka hospitalini. Askari ananiambia njoo katoe maelezo. Nikamwambia sasa wewe askari, marehemu mtu kafia hapo. Hujakamata huyo mpiga, ananiambia mimi katoe maelezo kagoma. Wananchi wakanitetea, ikawa hivyo. Kufikisha kule ameshakufa. Tumefika kule, wale wakawa wanamrudishia kesi kwamba kama krimi, watu waliomuua ni watatu, mimi nimeona kwa macho yangu. Na kuna mtu hapa kaopa pingu. Ni kiongozi hapa kwenye mtandao kutoa maelezo yangu kwa mlinzi wa amani, nitamtaja kwa usalama wangu sitamtaja. Na watu wote ambao wanamjua Babu Kono sio mwizi, ni mtu anampa simu yako na kutengenezea. Sio mwizi, sio jambazi, hana rekodi ya ujambazi. Wananchi ni mashahidi wanamjua. Hamna kabisa. Ombi langu nalituma kwenda kwa mwenyekiti wa kamati la ulinzi na usalama ya mkoa ambao ni mkuu wa mkoa na vyombo vyake vyote. Mimi kuna ushahidi nitatoa mbele yake kukomesha hili jambo.
Mama mzazi wa marehemu Bi Anna Gabriel maarufu kama Pono amesema kifo hicho kimeacha maumivu makubwa, akidai ni tukio la kinyama na la kujichukulia sheria mkononi.
Usije nimelazimisha mtoto wangu kwenda kaburini. Usilie, usilie. Eti Ibra anamuomba 50,000 nakosa, anamfunga pingu, anamwambia bulaza, nifungulie pingu, umeshanikanyaga, nimeumia, nifungulie pingu nipumzike, nimechoka. Anamkanyaga, anamwambia twende, twende, twende. Asa basi nikae chini kidogo nipumzike hata kidogo, twende, mpaka mtoto wangu anakufa. Mama, mama, Ibu aliua mtoto wa mtu, akaenda akafungwa sijui miezi miwili, akarudi, akaja kupewa tena wewe polisi jamii, akaja kupewa tena polisi jamii. Mimi nilikuwa nategemea pale alipomuua yule mtoto hata ingia tena kwa mambo ya serikali, sitaingia tena, narudi tena naingia kwa mambo ya serikali tena. Mtu ameua halafu mnakuja kumweka tena serikalini tena, kwa nini? Huyu ameshakuwa na mauaji maskini, akaenda akafungwa sijui miezi miwili, akaachiwa, anakuja tena anavaa nguo za kipolisi. Ukimkuta amevaa mabuti magwanda utafikiri ni askari, kumbe hakuna, anazitolea watu.
Mnaiomba nini serikali kwa
Tunaomba polisi, tunaomba serikali nisaidie mimi mtoto wangu, inisaidie mimi japo amekufa ameuawa, inisaidie, inisaidie, ndio tegemezi langu, ndio tegemezi langu, ndio tegemezi langu. Utafanyaje mimi? Nitaishije? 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 Sina mtoto, nitaishije? Ndio nitategemea babu.
Viongozi wa eneo hilo wamekemea tukio hilo wakisisitiza kuwa taratibu za kisheria zilipaswa kufuatwa badala ya matumizi ya nguvu.
Wamemuua akiwa amefungwa pingu, kifo kibaya. Sisi wazazi tunaumia. Tunaomba serikali tusaidie sisi wanawake tunaozaa. Kijana wamemkamata bila kosa lolote, wamemkamatia hapo juu, wakampandisha huko juu, wakamkimbiza mpaka wamemkanyaga kanyaga. Vijana wadogo wadogo wapo walioshuhudia ile tukio, wakamkanyaga mateke ya tumboni mengi sana na kumfanya kama vile ni mzima, kumbe wameshamuua. Wakampandisha kwenye pikipiki hadi kumpeleka kituo cha polisi, wakapita hadi Seketule. Kufika Seketule, maongozi tuliyosikia, tulikuwa tuna vijana wetu wanaofuatilia, wamekwenda kusingizia kwamba eti alianguka. Hajaanguka, wamemuua, wamemuua. Leo huu mtaa umekuwa kama dangulo. Polisi jamii akijisikia na hela ya kula ni huku mtaani, akutane na kijana yote kama huyu ni kukamatwa na kupelekwa bila kosa lolote. Nina ushahidi, mtoto wa Swaga ambaye mwita Ibra Alimpiga mtu rungu kwenye kichwa akaangukia pale kwangu. Nikaogopa hiyo itakuwa ni mada yangu, nikambeba mpaka polisi hadi hospitali. Lakini sikuona sheria zinachukuliwa dhidi yake. Mpaka mwaka jana huko amekuja kuua, amekwenda jela. Nilitegemea hii nafasi ya polisi jamii hata kuwa nayo tena. Kila tunashangaa mpaka anapewa na pingu, anavaa mavazi kama ya kipolisi. Tunaliomba jeshi la polisi kama lina upungufu wa mapolisi, hata mapolisi waliostaafu warudishwe kazini, lakini polisi jamii hao wasema polisi jamii waondolewe kabisa. Ni wezi, wanaishi kwa ajili ya dhuluma. Wanaishi kwa ajili ya dhuluma, ili mradi wajue unauza bangi kila siku hapungui kwako. Mimi binafsi naongea hivi na uzee wangu, kama mngenitolea zongoli hapa au Ibra, ningemuua mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Nimeumia sana, ningemuua kwa mikono yangu. Alafu na uchafu mwingi. Mimi nilikuwa polisi jamii, nilijiuzuru kwa ajili ya uchafu unaofanyika. Ni uchafu. Polisi kwa kufanya kazi yao, wanakula kodi zetu sisi.
Zilivyo hata mimi sijawa taarifa vizuri kwamba ameuawa kwa kosa lipi. Sijui huyu kijana nilikuwa nafahamu kwamba ni fundi simu na TV. Sasa sielewi kwani ameuawa kwa kosa lipi, sijui. Na kama mtu ana makosa unampeleka kwenye sehemu husika ili achukuliwe sheria. Hata kama wewe ni polisi jamii unafanya kazi ya serikali, fuata sheria. Unaona, hata kama mtu amekukosea, fuateni sheria. Ukimkamata mpeleke kwenye sheria, sheria ndio inaenda kuona kwamba ana makosa au hana makosa. Lakini wewe kuamua wewe kumhukumu moja kwa moja sio sahihi kwa kweli. Unaona, na mimi huyu kijana nilishamkanya, huyu mtoto huyu Ibra Waswaga huyu nilishamkanya kwamba sio vizuri vitendo unavyovifanya. Nikampelekea taarifa mpaka kwa OCS akawa amemzuia. Sasa nimeshangaa tena ameanza kujipandisha humu, anaanza tena kufanyia vijana wenzake matukio kama hayo, sio vizuri. Na ni kijana ambaye kwa kweli amekuwa mtukutu, tunamuonya hasikii. Kisasi ni kitu kimoja kibaya mno. Wapunguze hasira, kwa sababu wale watu tayari wako nguvuni. Kuna haja gani tena kwenda kutafuta kulipizana visasi? Kwamba mimi sikuhusika. Kwa mfano mimi ni mwenyekiti, akafanya kitendo mwenyekiti mwingine, unawezaje kuja kufanya kulipiza kwangu kwamba wenyeviti wote ni wabaya, ngoja tuwafanyie hivi? Kwa hiyo sio kwamba polisi jamii wote au polisi kwamba ni wabaya, ni mtu na tabia yake yeye kama yeye. Kwa mimi sishauri kwamba ikawa hivyo, ila naomba ni wasi kwamba msifanye hivyo vijana. Najua sisi sote tuna hasira, lakini hizo hasira tusizitumie kwenda kulipiza kisasi.